Na waziri, kuhusiana na mpango wa walimu katika kuajiriwa, tunaona kwamba kwa upande wa shule walimu ni wengi sana katika kuajiriwa.
Ndiyo.
Kuna hawa walimu wa madrasa na Sunday schools katika kaunti ya Mombasa. Je, umefikia mpango gani?
Mimi naweza nikasema, Madam Farida na wasikilizaji wetu ambao kwamba au watazamaji wetu katika hii runinga yetu ya Nesa TV. Mimi ni mmoja nilikuja na ruwaza kama hii na namna gani gavana katika promise zake ambayo kwamba alizifanya hasa katika kampeni zake kwamba atasimama na walimu wetu wa madarasa na atasimama na walimu wetu wa Sunday schools.
Ndio.
Na unajua kutengeneza bill inakuwa si kitu rahisi tu kwamba mtu anaweza kwenda AI akafanya download vile vitu anavyotaka na ipeleke tu iweze kupita. Ile bill inakuwa ina stages.
Ndio.
Kwanza ni lazima iende subcommittee, kisha ingie cabinet, kisha iende pia kwa assembly. Kitu ambacho kwamba nimekifanya mimi, ile bill kama ile tumeweza kuitengeneza, japo ilikuwa ina challenge nyingi sana, ilikuwa ina vipengee vingi sana, weka hapa weka kule. Nataka tuelewe wale wenzetu wa Garissa kule wana kitu wanakiita madrasa Duksi Bill, kwa sababu wale majority ya wale walioko kwa assembly kule, naweza nikasema hata si majority, wengi wao au wote ni Waislamu. Kwa hivyo kupitisha bili kama zile ilikuwa si kitu kigumu. Lakini kwetu upande wa Mombasa atakaoelewa kumbe kuna Christian na kuna wale ambao kama si Wakristo. So governor akaconsider kwamba tukiweka walimu wa madarasa peke yake kuwalipa itakuwa tunakosea wale ambao kwamba si Waislamu. Kwa hivyo bill kama hii imeundwa, tutalipa Sunday school teachers. Hao watu wetu wa makanisa wako na shule ambazo kwamba zinafundisha kama madarasa, wale watoto wanafundishwa ile Bible ndani yake. Kwa hivyo wale walimu wanaofundisha katika makanisa kama hali itakuwa pia wamekuwa considered na bill kama hii. Kwa hivyo itakuwa Waislamu wana portion wanapata, na Christian pia wale Sunday school teachers pia watakuwa wana, wale pia wanaweza kuitwa maustadha labda wa upande wa makanisa. So bill kama hii kwa sasa hivi imeshaingia subcommittee na itarajia labda wiki ijayo tutakuwa ni kuitable tena baada ya vipenge fulani ambavyo kwamba vimerekebishwa, iende cabinet na assembly kule. Ikisha kufikishwa tu assembly, labda nitakuwa na mchakato kumuona pia Mheshimiwa Speaker ambaye kwamba ameliongelea sana hili la madrasa teachers, bili kama hii isiwe ni wenye kuchelewesha, ili tuwe na mchakato ufaao wa haraka iwezekanavyo, tusimame na hao walimu wetu wa madarasa pamoja na hao watu wetu wa Sunday schools katika kuwalipa mishahara. Gavana alitoa advice kwamba sio wachukuliwe tu kama watu, tutawachukua kama walimu wetu wa ECD. Mshahara wetu ukiangalia ambaye kwamba hata Google au payslip za national government utapata labda mshahara mmoja walimu wa ECD akiandikwa, ikiwa scale yake itakuwa ndogo, anapata karibu 30,000 mpaka 25,000. Kwa hivyo ule mtu ambaye kwamba atachukuliwa, sio kwamba tutakuwa tunampatia stipend au token, tutamwandika under payroll ya Mombasa County, atapewa medical services, SHA pia atakuwa ni under, kila kitu itakuwa ni under, ni mfanyikazi wetu. Japo sisi, wacha ni bayana, wale walimu wasije wakanisikiliza wakanifahamu vibaya, hakuna serikali itakuja kuchukua walimu wote kwa mara moja. Labda tunaweza kuanza na 200, tunaweza kuanza na 300, one level after another, itategemea na ceiling za departments zitakuwa ziko namna gani, lakini ni ruwaza na mpango sisi tuko nao namna gani tutawasaidia hao walimu wetu wa madarasa.